Harakati za Mwaikenda zimeangazia ibada maalum ya kukaribisha mwaka mpya wa 2024 ya kuiombea amani nchi, rais wa nchi na viongozi mbalimbali. Ibada hiyo iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Karmeli Assemblies of God Dr. Evance Chande iliyofanyika katika kanisa la Karmeli Ipagala jijini Dodoma.
Tunakuja kwako, wewe ndio mwenye kila kitu. Tusaidie nchi yetu, ukaibariki Bwana, iwe na mavuno ya kutosha mwaka huu. Mwaka huu uwe mwaka wa mavuno, watu wafanikiwe, chakula cha kutosha. Linda mipaka ya Tanzania, linda mipaka ya Tanzania. Maadui wa Tanzania ukawafichue mapema, wote wenye nia mbaya ya Tanzania uwafichue mapema. Tazama Bwana, tuna uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa. Roho ya vita, roho ya misukosuko, roho ya mauaji, roho ya matusi kwa jina la Yesu ikashindwe. E Mungu, tunahitaji amani. Tetea nchi yetu, bariki nchi yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanasiasa wote tunaweka kwako, vyama vya siasa vyote tunaviweka kwako, na viongozi wa vyama vya siasa vyote tunaviweka kwako. Uwabariki, uwalinde, uwatetee, nchi yetu iwe na amani na utulivu.
Askofu Chande ametoa wito kwa viongozi wa dini kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi mbalimbali, kwani bila baraka na usaidizi wa Mungu hawatoweza kuongoza vyema nchi.
Viongozi wetu wa serikali hawana ubaguzi wa kidini. Viongozi wetu wana upendo. Mungu amewasaidia, ametuongoza katika 2023 mpaka tumefika mwisho. Na mkumbuke kwamba tuliwaombea tarehe 1, na saa hii tunatakiwa kuwaombea tena walioko madarakani. Tunafanya haya ili kuombea nchi yetu, ili kuombea taifa hili. Taifa hili linaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila hekima ya Mungu hataweza, bila msaada wa Mungu hataweza, lakini tukimwombea ataongoza nchi yetu vizuri. Tunajua yuko na wasaidizi wake, yuko makamu wa rais Dr. Philip Mpango, naye tunamuweka kwa Bwana, tunamuombea ili Mungu amsaidie. Tunao waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Hawa wote ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya, wako mawaziri, wako watendaji wa kata. Wote hawa ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika kila maeneo, kila sehemu. Tunamsaidia rais katika kuhakikisha nchi yetu inaenda vizuri, naenda na amani na utulivu. Ni jukumu letu kama kanisa kuomba, kuombea nchi, kuomba ili utulivu uwepo, kuomba ili amani iwepo, kuomba ili mafanikio kiuchumi tuende juu, tufanikiwe, mvua zinyeshe, watu wavune, utulivu wa kutosha ili tuweze kumwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo haya yote ni lazima tuyafanye tukiomba katika kuombea nchi yetu.
Aliyewaletea tukio hili kutoka makao makuu ya nchi Dodoma ni Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.